Hii ni K News habari.
Mwenyekiti, unaongea na mwandishi wa habari wa Knews24, naitwa Isaac Felix Kyando.
Ndiyo.
Nimepata taarifa kwamba kuna mtu amechinjwa hapo katika eneo la kitongoji chako cha idara ya maji kwenye kata ya Ndandalo hapo Kyela. Hili lina ukweli kiasi gani, mwenyekiti?
Labda nirekebishe kidogo. Ni kweli kuna mtu ameuawa, lakini si kwa kuchinjwa, ila amepoteza maisha kwa kupoteza damu nyingi baada ya kujeruhiwa kwa nani, kuvamiwa na kupigwa na kupoteza damu nyingi.
Amevamiwa na akina nani? Labda
Haijajulikana yeye alikuwa na amefia kwenye nyumba yake alikopanga, na alikuwa anaishi na kijana mmoja ambaye hisia za mwanzo zinaonyesha labda huyo ndo anaweza kawa anahusika kwa sababu hapo hajaonekana.
Majirani labda wanalizungumziaje hili tukio?
Ni tukio ambalo limesikitisha jamii yote, karibu kata nzima na kata za jirani watu walifika hapa. Ni tukio ambalo ni la kinyama ambalo kwa kweli limeleta simanzi kubwa sana, kwa sababu kitendo kilichofanyika si cha kibinadamu.
Ni ipi kauli yako sasa kwa wananchi?
Jambo na tukio lililotokea si jambo jema. Kupoteza maisha ya mtu kwa njia yoyote ile, wakati vyombo vya sheria vipo, hata kama mmekorofishana tuchukue hatua, kwa kweli sio jambo jema. Lakini nimejaribu kuambia hata wananchi kwamba kitongoji chetu na serikali na vitongoji vingine, sisi ndani ya mamlaka tuna utaratibu kwamba kila mtu unapohamia mahali uje na barua ya mahali ulipotoka, na unapotoka kuhamia sehemu nyingine uchukue barua ya kwenda mahali unapokwenda, na vile vile ukifika eneo lile ujitambulishe kwa uongozi, kuanzia kwa balozi na mwenyekiti, hata kama una mwenzio yeyote unayeishi naye, jamii imfahamu kwamba huyu ndo mume wako au ndo mke wako huyu. Sasa maisha ya kuishi huyu unaishi naye hujui kama ni mke wako huyu ni mume wako, kwa kweli huwa inaleta shida kwamba huwa hatujui tatizo liko wapi. Maana sasa hivi hata wanafamilia wanasema yule aliyekuwa anaishi naye hawakujua kama ni mume wake, walijua hajaolewa yule.
Dada huyu Aziza anakadiriwa kuwa na umri gani?
Umri wa miaka 35.
Na alipokuja katika kata yako kuja kupanga katika hiyo nyumba, alifuata taratibu zote hizo ambazo ulikuwa unazisema?
Alijitambulisha kwa mwenye nyumba na akaja kutujulisha, lakini swala la kwamba na mume na mke ile kama uongozi hatukulijua, japo tulikuwa tunaona mtu anaishi pale.
Mpaka sasa tunavyoongea mimi na wewe, mwili wa binti Aziza uko wapi?
Vyombo vya usalama na ulinzi na usalama kwa maana polisi wamekuja na madaktari, wamepima, wamechukua vipimo vyao, wamepeleka mwili mochwari, wakati hatua zingine zinaendelea.
Na taarifa za awali wao wamesemaje?
Ni shambulio tu ambalo amekufa kwa shambulio kwa kutumia vitu vyenye ncha kali. Sasa kwa kuwa upelelezi unaendelea, vitu vyote viko mikononi mwa polisi.
Sawa, nashukuru sana mwenyekiti. Nitaendelea kutafuta pale ambapo nitahitaji taarifa zaidi za awali ambazo zinaendelea hapo katika eneo husika la kitongoji cha Ndandalo, na nikutakie siku njema, tutaendelea kuhabarishana zaidi.
Ndiyo. Haya, asante sana.
Asante sana mwenyekiti.
Nakushukuru sana, asante.
Hii ni K News habari.